Tunaweza tukatumia pilipili au saina. Pilipili hii inatumika katika kazi nyingi sana. Kwanza unapokunywa inasaidia kulinda, lakini kukupa afya ya matatizo ya moyo. Lakini inakuletea amu ya usagaji wa chakula, inaleta joto mwilini, inakusaidia kinga ya mwili. Lakini katika uchawi basi hii inatumika katika nguvu ya kuamsha hisia kali. Kwa hiyo unaweza kutumia kwenye mapenzi, unaweza kutumia kwenye faraka. Ukichukua hii pilipili na chumvi na baruti ukachoma, unaweza kumlipua mtu moyo, ukalipua mtu akili yake, lakini unaweza kufarakanisha. Kwa hiyo ni pilipili ambayo inaingia kwenye mazuri na mabaya. Mfano, ukachukua pilipili, sukari, lakini ukaweka mlipo, ukaweka mvumo, basi utamfanya mtu alipo huko moyo wake huwe mkali juu yako wewe, yani akupende na akulilie huyo pilipili. Lakini pilipili inatumika kwenye kudondosha biashara ya mtu, kuharibu, kuchafua. Hii pilipili. Lakini mimi leo nimekuja kukufundisha jinsi ya kutumia hapo ili iweze kukusaidia. Lakini ni tiba nzuri sana vidonda vya tumbo, ukachemsha na mafuta ya zaituni, halafu ukachuja vizuri yale mafuta ukawa unakunywa kabla ya kula kitu, basi inakwenda kutibu mpaka makovu. Hii pilipili. Na hapa mimi nimekupa elimu ili uweze kujua na uweze kuitumia na uweze kujifunza katika mambo mbalimbali kuhusiana na tiba. Lakini subscribe channel yetu hapa ya YouTube hii ya Kapilima Spiritual au Bwichawagi, wakati Instagram Khalidi Kapilima, Kapilima Abu wa Mchawi 88, Facebook Dr. Kapilima Maarifa Yangu wa Bwichawagi dawa za asili, wakati TikTok kule Kapilima Spiritual au Kapilima Secret, Gongo la Mboto mwisho Dar es Salaam Tanzania ndiko tunakopatikana. Karibu jipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa gharama nafuu kabisa. Unasumbuliwa na sukari, unasumbuliwa na vidonda vya tumbo sugu, unasumbuliwa na uvimbe katika njia ya uzazi, uvimbe tumboni, lakini matatizo ya mjicho, mtoto wa jicho, macho, matatizo ya presha ya macho, yote tunatibu kwa kupitia dawa za asili. Lakini pia una matatizo ya mifupa, hii tunatibu. Sickle cell tunatibu, kustroke au paralysis tunatibu, mambo ya kichawi, majini na mizimu pia tunatibu, mambo ya mahusiano, biashara za mashamba, kila kitu, uvuvi tunatibu. Lakini pia tuna huduma ya kufanya visomo karibu ofisini kwetu. Lakini dawa zetu za jumla na rejareja zinapatikana Gongo la Mboto pale. Kwa mahitaji yote, kama wewe muuza dawa, basi njoo uchukue dawa ili na wewe ukauze upate riziki na tuwasaidie watu wengine. Dawa zetu sisi tunazipatikana kwetu tu kwa sababu hatujaruhusu watu wengi wawe nazo. Kwa hiyo mpo mkoani, nje ya nchi, dawa zetu utazipata.